Tumefika Dar es Salaam salama, maandalizi yetu sisi mechi yako salama kwa ajili ya mechi ya kesho. Wachezaji wangu wote wazima, sina majeruhi hata mmoja kwenye timu yangu. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi yamekizi vigezo kwenda kesho kupambana na Yanga kwa ajili ya kutafuta pointi 3 muhimu.
Karibuni kwa maswali.
Bingwa na sisi pia tunajinusuru kushuka daraja. Kwa hiyo cha msingi tumekuja kupambana ipate pointi 3.
Swali la pili.
Hapo haituasili kwa sababu ile timu tumeachia wahusika wana mpira wao, sisi tumekaa na wachezaji kwa sababu wachezaji wenyewe wameshalitambua inatakiwa wafanye kazi yao ambayo inatakiwa kuifanya uwanjani. Kwa wajibu wa wachezaji wao ni kucheza, ili lingine management itafanya kazi yake. Vikwazo kwa sababu tumeanza ligi na sisi ndio wa msimu wa kwanza kwenda kucheza kwenye ligi, lakini sisi tunaamini ligi ya saizi kila mtu anatambua kwamba ligi ni ngumu na kila mtu kajipanga. Kwa hiyo kipindi hapa tunachopitia sisi kwa matokeo mabaya ni kipindi cha mpito, ila naamini tutatoka hapa tulipo kusogea sehemu nyingine.
Swali.
Mimi siwezi kulizungumzia, wako watakaolizungumzia wenyewe.
Asante sana coach. Sasa ni wakati wa nahodha. Karibu, karibu kaya.
Kwanza kabisa tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka Ruvuma salama na kufika Dar es Salaam salama. Maandalizi ya mchezo, kila kitu kiko sawa na sisi kama wachezaji tumejiandaa kutafuta alama katika mchezo wa kesho. Inshallah.
Maswali kwa nahodha.
Sisi kama wachezaji tunaendelea na mapambano. Lengo ni kutafuta alama kila mchezo. Kwa hiyo tumetoka Ruvuma kuja hapa kutafuta alama. Kuhusu mwalimu hatuwezi kuzungumza lolote kwa sasa hivi.
Swali la pili.
Mabadiliko ya walimu yanatokea kila sehemu na kila mwalimu anakuja kwa strategy yake. Mwalimu huyu yupo na ameacha strategy zake, sisi tutazifuata kama wachezaji. Yanga ni timu kubwa na kila mtu anajua Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo kuhusiana na athari za walimu ambao wamepita, sidhani kama zinakuwa sahihi. Hata nikisema athari za walimu ambazo zimepita nyuma na nini na kwa hazisaidii kitu. Lakini mwalimu huyu ana strategy zake na ana mbinu zake ndio ambazo tutazitumia kwenye mchezo wa kesho. Sasa hivi ni kutafuta alama yoyote kwenye kila mchezo. Kwa hiyo sisi tunaingia kutafuta matokeo. Na Mungu yupo, anaweza akatoa lolote ambalo linaweza likatokea inshallah.
Labda una lipi la kuambia mashabiki wa Mbeya Kwanza?
Kitu cha kuwakumbusha ama kuwaambia mashabiki zetu, bado sisi ni wapambanaji na tunaendelea kupambana.
Bonus question?
Kucheza na timu, hatuendi kucheza na Mayele.
Asante sana captain, asante sana coach, nawatakia maandalizi mema ya mchezo wa kesho.
Ya, shukrani.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.